When the power of God, when the Spirit of Jesus is inside you, you have that power over everything that seems to fight you.
Niueleze kwamba kuna nguvu ya Bwana, wakati nguvu ya Bwana ikiwa ndani yako, wewe unakuwa na nguvu dhidi ya kila kitu Nataka nikueleze, naomba kwa ajili yako kwamba una hizo nguvu.
I pray over you. You have that power. The Bible said, greater is he, greater is he
Biblia inasema uweza anao yeye nao pia upo ndani yako, kwamba uweza alionao Yesu upo ndani yako, na mtu mkubwa ni Yesu pekee.
that is in you than he that is in the world. And the greater person is Jesus. If you don't have Jesus, the devil can kill you.
Ni Yesu pekee. Shetani anaweza kukuua.
If you don't have Jesus, they will threaten your life.
Kama huna Yesu, shetani anaweza akatishia maisha yako.
But listen tonight.
Sikiliza jioni ya leo, Yesu Kristo yeye ni njia, yeye ni kweli.
Jesus, He is the way. He is the only truth. When people are telling you
Na watu wakikwambia kwamba kuna njia mahali fulani, nitakuonyesha njia,
there is a way somewhere, come, I will show you the way. If they don't take you to Jesus,
na hawakupeleki kwa Yesu, wanakupeleka njia ambayo sio sahihi.
then you have gone to the wrong place. So tonight, you are the right place because you are the feet of Jesus.
Kuanzia leo upo katika njia sahihi, kwa sababu umekuwa rafiki wa Yesu,
And Jesus has the power to protect you.
na Yesu ana nguvu za kukulinda,
Jesus has the power to protect you.
na Yesu ana nguvu za kukulinda.
Nobody can protect you.
Hayupo mtu wa kukulinda, hakuna mtu wa kukuokoa kama hauna Yesu, hauna maisha.
Nobody can save you. If you don't have Jesus, you don't have life.